Huwezi kujua, pengine kila mmoja kesha mkinai mwenziwe, wanaweza pengine wakaishi. Unajua, ndio kama hivyo ninavyokuambia, ndoa ni mtu na yeye na moyo wake na nafsi yake imeshasema. Mnatakiwa mnapokuwa kwenye ndoa mustahamiliane tu, mmoja akipanda mmoja ashuke, mmoja akishuka mmoja akipanda, manake musiwe nyote nani level moja wakali na nini, mtapoteza tu ndoa yenu, kwa sababu ndoa inataka subra. Mmoja akapanda mmoja ukiona umefanya makosa, umemfanyia kosa mumeo, basi muombe msamaha, na yule anaona kamfanyia makosa mkeo, muombe msamaha. Kwa hiyo mimi nahisi Nandy na Bilnas, kwa hiyo vyote washapimana, washajuana kama wanaweza kuishi.
Leo tupo na mmoja kati ya malejendari, naweza nikasema ni wakongwe wa muziki wa taarabu, anafahamika kama Binti Khadija Kopa. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Pole na majukumu.
Asante.
Umri naona umeenda, lakini mpaka leo hii unaitwa Binti Khadija Kopa. Siri ya jina hili ni iko wapi?
Asijui wenyewe wananiita hivyo kwa sababu gani. Kwa sababu labda wananihisi bado najua najipenda, niko vizuri na najitunza. Labda ndio maana bado wananiambia uzeeki binti, lakini umri umeenda.
Turudishe muda nyuma kidogo. Zamani ulikuwa ukiitwa Malkia wa Taarab, mpaka leo hii unaitwa Malkia wa Taarab, Binti Khadija Kopa. Sosi ya kuitwa Malkia wa Taarabu ilianzia wapi? Hem, tukumbushe kidogo nyuma, ilikuwaje mpaka ukaanza kuitwa Malkia wa Taarabu?
Unajua nilivyoanza kuimba mimi kule Zanzibar, nikaanza kuwavutia sana watu. Yule mtangazaji wetu anaitwa Chimene Kheri ambaye sasa ni msaidizi wa rais kwenye mambo ya utamaduni. Alikuwa MC wetu alikuwa akiniita Queen of the Stage. Basi akawa hivyo ananiita hivyo tena, naye ndo alolivumisha jina la Kopa. Alikuwa anaita Khadija Kopa Kopa. Basi nilipokuja Dar es Salaam vile vile nikamkuta mwanahabari mmoja anaitwa Charles. Akawa akiandika habari zake, anaandika Malkia, Malkia wa Mipasho, Malkia wa Mipasho. Basi lile jina watu tena wakawa wamelishika, Malkia wa Mipasho, Malkia wa Mipasho, ndio mpaka leo anaitwa Charles Charles. Ndio alolivumisha ile jina la Malkia wa Mipasho.
Hajawahi kutokea labda mtu akaleta upinzani akatamani kuwa juu yako?
Upinzani binadamu kwenye nafsi zao ni kawaida na ndo mambo tu yanotakiwa, lakini hiyo kuniita Malkia wa Mipasho nadhani watu wengi walifurahia hilo jina kuitwa hivyo kwa sababu wameona jinsi ya utendaji wangu wa kazi ulivyokuwa.
Unastahili bwana. Tunaona mama yetu ni mzawa wa Zanzibari, si ndio? Zanzibari ni watu ambao wana dini sana ya Kiislamu. Ugumu ulikuja wapi wewe baada ya kuamua kuanza kuimba taarabu?
Hakuna ugumu kwa sababu Zanzibar taarabu ni kama utamaduni wetu, manake sisi tumekuwa na fahamu zetu, taarabu kule Zanzibar ndio ilikuwa imeshika. Kwa hiyo hamna ugumu kuimba, mimi nahisi na huku namwamini Mwenyezi Mungu, ni kitu kimoja, ingawa kuna dalili za chembe chembe za waliosoma. Mimi sikusoma sana, siwezi kujua. Wanasema kuimba sijasikia mimi mashehe kuniambia kama kuimba ni haramu, ila unapotaka kama vile ukienda hija, sidhani kama unaenda hija unarudi utaanza tena kuimba, kwa sababu kuna vitu vinakuzuia. Unatakiwa uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu na kuna vitu unatakiwa uvifuatilie zaidi. Kwa hiyo ukiwa umeshughulikia na mambo ya kuimba na nini, nadhani vinakuwa kidogo vinaweza vikakuchanganya, kwa sababu mambo ya ngoma ngoma tena inabidi uyaache, kucheza cheza, kusimama kwenye stage kusikilikana na mwimbaji wa kike anasikilizana na wanaume, unaona, ndio vitu kama hivyo vidogo vidogo ambavyo vinatufunga kuonekana kama nani. Lakini vile vile na ubaya wa kumbi zetu tunazopiga za nini, watu wanakunywa pombe, wanafanya vitu vya ajabu, hivyo ndio vinavyotuingizia uharamu nadhani kwenye haya mambo yetu ya kuimba, ni vinavyotuingizia shida kidogo mambo ya kuimba. Lakini mimi mwenyewe nani wa Zanzibar, sisi ni kuimba ni utamaduni wetu mkubwa na hasa taarabu.
Mama Zuchu ni binti yetu. Zuchu ameweza kusajiliwa katika moja kati ya lebo kubwa sana kwa Tanzania, WCB Wasafi. Zuchu, safari yake ya muziki ilikuwaje? Wewe ndo alipenda kitu ambacho unakifanya wewe au kipaji cha Zuchu naye alikitambua?
Mimi huwa si kila mtu namwachia mwamwa katika wanangu wanopenda kitu kukifanya mwenyewe, wasipendi mtu aniige na wala siwezi kumlazimisha mtu. Lakini nani, Zuhura alikuwa anapenda mwenyewe kuimba tangu kwa mtoto, kuimba na kucheza tangu kwa mdogo, alikuwa anaonyesha upeo wa kuimba tangu kwa shule. Shuleni mwake wote alimosoma yeye ndo alikuwa mwanafunzi anaimba na alikuwa anapata sana zawadi za mambo ya utamaduni, lakini vile vile kwenye kusoma alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo hicho ni kipaji chake mwenyewe amekulia nacho. Lakini sema mimi nilikuwa sitaki kumshirikisha pale wakati bado anasoma na yuko mdogo, na hasa tena akiwa mtoto wa kike. Watoto wa kike unajua anatakiwa apate elimu sana, kwa sababu huko mbele kuna manyanyaso ya wanaume na mambo mengine. Kwa hiyo nikaona mwenyewe anapenda kusoma, na mimi mwenyewe nilikuwa napenda mwanangu asome ili atakapokuja kuimba ajue anachokifanya na ajue haki zake, ajue kila kitu anachokisimamia mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe naye pia alikuwa anapenda kusoma. Kwa hiyo nikamwambia usishughulike kwanza mambo ya kuimba, kwa sababu watu walikuwa wanataka kumkodi, kumchukua kwenye maharusi akacheze na nini. Nikamwambia hapana, wacha asome. Basi akasoma, Mwenyezi Mungu akamjalia akasoma hapa Tanzania Zanzibar kidogo, akaja hapa bara akasoma Bakili Muluzi, akasoma Colette, Bakili Muluzi na Lord Baden. Baadaye akaenda India kusoma miaka 3, akarudi hapa.
Mamangu, tunaona sasa hivi wewe kama mtu kidogo ambaye umekula age, kipindi hicho ndoa zenu zilikuwa zinadumu sana. Sasa hivi mabinti anaingia katika ndoa mwaka mmoja, amalizi atoboi mwaka mmoja wanaachana. Hivi unadhani shida iko wapi? Utofauti uko wapi kati yenu nyie kipindi hicho na sasa hivi? Unadhani shida inakuwa ni nini hasa hapo katika mahusiano?
Siwezi kusema kama kipindi hicho ndoa zilikuwa zikidumu sana, ziko zilikuwa zinadumu sana na ziko zilikuwa hazidumu sana, lakini wakati huo kidogo ilikuwa afadhali kwa sababu inategemea na mume pia aliyekuoa. Unaweza kuwa mwanamke ni mstaarabu lakini mwanamume sio mstaarabu, na wazee wetu wa zamani walikuwa wanastahimili sana kukaa na mwanamume hajali, anakaa na hivyo hivyo, anakaa na hivyo hivyo. Lakini mimi kama mimi, jua kwa umri wangu kwa mkubwa, siwezi kustahamili la mwanamume anaonipa adhabu. Ingawa sijui na mwanamume niliokaa naye mwaka mmoja, wanaume wengi kama tulioachana tumekaa miaka 9, miaka 5, miaka mingapi, lakini mume ambaye nimeishi naye bila ya kupata bila talaka, bila ya kuumizana ni huyu aliyekufa, ambaye nahisi labda kama Mwenyezi Mungu angekuwa yuko hai angenizika, lakini nimewahi kumzika yeye. Lakini ubaya wa vijana wetu sasa hivi wanapenda sana, hawaingii kwenye nyumba wao kama anampenda mtu, anaingia kwenye nyumba kwa kufuata kitu, kufuata maisha yake yako mazuri, pesa na nini. Sasa ukiingia kwenye nyumba kwa tamaa ya kitu huwezi kuishi na mwanamume. Lakini kama ukiingia kwenye nyumba kwa mapenzi ya yule unayempenda unaweza ukaishi. Lakini vile vile na wanaume vile vile, anamuoa mwanamke labda pengine wakati mwingine nimridhishe tu, sasa nataka kuolewa. Unajua wanawake wengi ambao hawapendi nani, nioe. Mwingine anataka aolewe tu aonekane kama yeye kaolewa, aonyeshe wenziwe yuko kwenye ndoa. Na ukimlazimisha sana, acha nimuoe, takakaa naye na nini. Lakini vile vile sasa wale wanaolewa pia nao anakuwa hajawa tayari, mtu anakuwa hajawa tayari, na unapoolewa hujawa tayari, ndoa haiwezi kudumu. Lakini vile vile unapoolewa kama humjui yule anayekuoa, yani kumjua kwenyewe kwa sababu lazima unapoolewa na mtu kuna kitu unakipenda kutoka kwake. Kama upendi sauti, unapenda hichi, kama upendi hichi, unapenda hichi. Kwa hiyo inatakiwa nafsi yako iridhike kwa huyu anayenioa, nampenda. Nampenda kwa kitu fulani, nampenda kwa kitu fulani. Hasa kama hukuridhika hivyo huwezi kuishi kwenye ndoa. Maana ukifika ndani mle utaanza tena kutoa kasoro chungu nzima. Maana kumbe iko hivi, kumbe hana kitu. Hana kitu, huwezi kujua kama hana kitu, basi wewe ndio kukaa naye mumeo, tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, tufanye hichi, mpaka Mwenyezi Mungu awajalie muwe vizuri. Wazee wetu wa zamani wengi au watu wa zamani wengi wamehangaika na waume zao mpaka wamepata uwezo.
Lakini sasa vijana wa siku hizi pia wanachukulia maneno, fulani kahangaika na mumewe mpaka nani kawa na uwezo kaenda kuoa mke mwingine. Na kwa hiyo vitu kama hivi vinawakwaza kwaza, na wao tena wanachukua maneno mazima mazima, hawajui kama haya ni mambo ya kawaida katika dunia, lazima vitu kama hivyo vitatokezea. Na hawajui kama mwanamume sio wako peke yako. Mwanamume haiwezekani awe wako peke yako, lazima kuna wenzako. Mwanamume ni mtu mmoja ambaye wanasema mwanamume hatosheki, na vile mwanamume kama umeme wa TANESCO, ukiwepo upo, akiondoka unamwambia mume wangu karibu, ukiingia akiingia huo, ndo kama hivyo. Kwa hiyo mwanamume unatakiwa uwe mstahamilivu, madamu wewe anaishi na wewe kwa heshima na nidhamu, anakuheshimu, anakuthamini, anakujali ukiumwa, anajali familia yako. Hivyo peke yake ni vitu tosha, na vile vile kwenye mapenzi yenu pia anakujali. Hivyo peke yake ni vitu tosha kwa mwanamume ambavyo wewe vya kuweza kuishi naye wewe mwanamume. Sababu mwanaume mwingine anakuanza kuwa na mambo yake nje chungu nzima, lakini hakuonyeshi. Ukija ukiambiwa na mtu kama umeoa na mwanamke pale, huamini, wanasema uongo. Wako watu wana uongo, mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kishajenga imani kama mumewe ni mtu mmoja mstaarabu. Na ukijijenga imani, wewe jipe imani mwenyewe, usingoje kupewa imani na mtu. Kwa mume wewe mwenyewe jipe imani kama mimi mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho, hata kama anafanya, lakini wewe amekuheshimu.
Nakuonyesha.
Ehe, na ndio maana sisi Waislamu tukaruhusiwa wanaume waoe kwa nne, kwa sababu wanaume ni watu ambao hawatosheki. Hakuna mwanamume aliyekuwa yuko peke yako, uko naye peke yako. Mimi sidhani kama yuko mwanamume kama huyo. Ila kuna wanaume wana nidhamu na wana heshima sana kwa wakwe zao, kwa wake zao. Wanapotoka nje huko wanaona mambo mengi, wakati mwingine anawachanganya. Mtu anaweza kumchukua mwanamke kwa bahati mbaya tu, kwa kumchanganya tu, lakini baadaye akajilaumu kutokana na jinsi unavyoishi naye nyumbani. Unaishi naye mumeo kwa vizuri, unaishi naye kwa vizuri, akafanya kumchukua mwanamke hata kama akalala mpaka asubuhi, lakini akarudi, mume wangu karibu. Jana najua majukumu yalikuzidi mno, majukumu ya kazi. Nataka kukwambia ala, usiseme sana mume wangu kana. Basi wewe unaona mimi nimepata mwanamke wa ajabu, siwezi kupata mwanamke mwingine kama. Kwa hiyo yule mwanamume mwenyewe anajipiga fimbo na anajirudi yeye mwenyewe katika nafsi yake. Sasa wanawake kama hao sasa hivi na wale wanawake kama hao hawapati waume kama hao, wanapata wanaume wale wanawasulubu, wanaume wale ambao hawana shukurani. Sasa wengine ndio wanastahimili mpaka unasikia mtu kakatwa mkono. Kuna wengine tusiweza kustahimili kama mimi, ndio nasikia nimeachwa talaka nne, mara nimeachwa na huyu, mara nimeolewa na huyu, mara unaona, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya kustahamiliana sasa hivi vijana wengi wanapoingia kwenye ndoa wanakuwa washaeka malengo yao. Sasa ukiolewa ukiweka malengo ya tamaa mbele huwezi kukaa.
Tunaona asilimia kubwa wazazi hasa mabinti wanapokuwa wanatarajia kuolewa, binti anaenda kumwambia mzazi wake kwamba mama, mimi na mwanaume anatarajia kunioa. Anasema jitahidi sana kuchagua mwanaume sahihi. Wewe kama mzazi, mwanaume sahihi ni mwanaume gani?
Unamwambia jitahidi kuchagua mwanamume sahihi kutoka kwake yeye, manake mwanamume anayempenda, sio anakaa naye siku mbili tatu tena mambo yanakuwa mengine. Mara nyingi hawa mabinti wengine mwanamume anaweza kumchagua mwanamume kampenda kwa sura tu, kamuona huko mtaani, hajui anafanya kazi gani. Unaona? Kwa hiyo ukiwa umeamua kumpenda, lazima umdadisi unafanya kazi gani, na pengine anaweza kukuambia uongo. Lakini wewe uchukulie madame huyu mimi nishaamua kumpenda, hata akiwa kwenye himaya yangu tutasaidiana. Lakini sasa unaweza kuamua kumpenda kwa sura, ukakimbilia mimi nataka anioe tu, ukafika ndani kwamba mwenyewe hana kazi, kwamba mwenyewe hana nini. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa mchague mwanamume sahihi ambaye unahisi mimi huyu hata kama nitamkuta na kitu hichi, nitamkuta familia yao labda pengine wana wakorofi, lakini mimi nimeamua kumpenda. Yani usahihi wako mpende, sio mnakaa siku mbili tatu mnaachana. Ndio maana sisi tunawaambia watoto wetu chagua mwanamume sahihi ambaye unampenda. Na mara nyingi nani matatizo mara nyingi yanakuwa sana kwa wanawake. Unajua wanawake unaweza kumuoa mwanamume hana kazi, kazi yake sio nzuri, lakini mwanamume kishaamua kukuoa, kwa mimi nataka nimuoe mke wangu nihangaike hivyo hivyo, lakini tule tuvae tuna nini. Lakini sasa wewe kama ukiwa una kazi na ukishafika ndani unaanza kumsimanga yule mwanamume. Maana mwenyewe nini? Chakula ninatoa mie, sio hicho wewe mwenyewe umeamua kumpenda, basi mpende. Bado mko hai, mpendane.
Lakini sasa tena ukifika ukianza kumsimanga, ndio maana unaomba chagua mwanamume sahihi ambaye unahisi huyu nitampenda hata kawa maskini, hata kama ana matatizo gani, kwa sababu pale unapokwenda unaolewa na mume, huolewi na familia. Wakati mwingine familia yao inaweza kuwa korofi, lakini wewe ndio unatakiwa ukae vizuri na waweke vizuri ili uweze kuishi na ule mumeo uliyemchagua.
Tunaona zamani mabinti walikuwa hasa kipindi hicho cha nyuma miaka ya 90 na 98 mpaka kufikia miaka 2000, mabinti walikuwa wanavaa shanga, walikuwa wanavaa nguo za asili kama underwear, underskirt, walikuwa wanatumia vigoda. Unadhani huo utaratibu kipindi hicho nyinyi hasa mlikuwa mnaufanya ama ulikuwepo katika kipindi hicho, lengo lilikuwa hasa ni nini? Kufanya tu vitu vya asili au lengo lilikuwa ni nini?
Lengo vitu vya asili kwa sababu tumevikuta na sisi tukawa tunavitumia, lakini kila wakati unapokuja vitu vinabadilika, lakini bado tuko watu mpaka leo tunatumia vigoda, tunatumia hivyo vitu vyetu vya asili kwa sababu asili yetu kwenye mambo ya mapenzi ni nzuri zaidi kuliko asili ya wazungu. Wazungu vitu vyao kwenye mambo ya mapenzi si vizuri zaidi kuliko sisi. Sisi vitu vyetu vinapendezesha kwenye mambo ya ndoa, mambo ya shanga, mambo ya vitu mbalimbali, mambo ya kuvaa kanga yanapendezesha. Kwa Mswahili na night dress wapi na wapi? Wewe Mswahili na night dress ukachukua ile night dress ile la satini, sijui night dress ile kitambaa kina kuganda mwilini kwa jasho, hata ukiamka unanuka jasho. Ile night dress zao zile za kuganda mwilini, ukiamka si jasho linakunuka. Kwa hiyo sisi mambo ya kanga, ukivaa kanga, kanga ni pamba, ni nyepesi. Hata ukiamka na asubuhi hali yako iko nzuri vile vile, na hata kama imepata joto iko vile vile. Lakini mwanamke wa Kiswahili na night dress wapi na wapi, si ushamba huo? Wao wenyewe wanajiona wao ndio wastaarabu, kumbe wao ndio washamba. Utamaduni wetu sisi ni mzuri sana kwenye mambo ya ndoa, na ndio kitu ambacho wanaume wengi wanapenda utamaduni wa Kiswahili. Ukimfanyia mambo ya kizunguzungu mwanamume wa Kiswahili, akipata mwanamume wa mwanamke mwenye mambo ya Kiswahili, matokeo yake ndio unaona anaegemea kule, mambo haya kule siyaoni. Hao wazungu wanapenda Waswahili, unafikiri kwa sababu gani? Si wanafanyiwa vitu vya Kiswahili, ndio maana wanalemaa. Kwa hiyo wana utamaduni wetu sisi wa Kiswahili ni mzuri sana. Ama mambo kukaa kwenye vigoda na nini ni mambo ya kawaida, lakini bado watu wengine tunavipenda, tukipita njiani tunanunua na nini, lakini vitu hivyo sasa hivi kidogo vimepotea potea sana, sio kama zamani. Maana zamani sisi mambo haya vitu vya plastiki vya kukaa nini vile vilikuwa mara nyingi havimo. Kila teknolojia inapokuwa ndio vinakuja vitu badala yake. Lakini unaweza ukaacha kigoda ukakalia hivyo vitu vingine, lakini kuna vitu ambavyo kwa utamaduni wetu kwenye mambo ya haviachiki babangu. Ukiviacha basi umeulala chua ndugu yangu.
Bi mkubwa, tunaona katika maandiko ya dini yanatuambia ndoa ni baraka.
Kabisa.
Tunaona Bilnas,
Ndoa ni faradhi pia kwa sisi Waislamu.
tunaona Bilnas kama kijana alishazungumzia kwamba anatarajia kufunga ndoa na binti Nandy. Wewe kama mzazi unaweza ukawa una jambo gani la kuweza kumshauri labda kama yeye kijana amechukua uamuzi huo? Naona wasanii ni vigumu sana kufanya vitu kama hivyo, ni wasanii wachache sana wamefanya vitu kama hivyo.
Huwezi kujua, pengine kila mmoja kesha mkinai mwenziwe, wanaweza pengine wakaishi. Unajua ndio kama hivyo ninavyokuambia, ndoa ni mtu na yeye na moyo wake na nafsi yake imeshasema. Mnatakiwa mnapokuwa kwenye ndoa mustahamiliane tu, mmoja akipanda mmoja ashuke, mmoja akishuka mmoja akipanda, manake musiwe nyote nani level moja wakali na nini, mtapoteza tu ndoa yenu, kwa sababu ndoa inataka subra. Mmoja akapanda mmoja ukiona umefanya makosa, umemfanyia kosa mumeo, basi muombe msamaha, na yule anaona kamfanyia makosa mkeo, muombe msamaha. Kwa hiyo mimi nahisi Nandy na Bilnas, kwa hiyo vyote washapimana, washajuana kama wanaweza kuishi, lakini wanatakiwa wawe na stahamala, na hasa kwa sisi wasanii, sababu wasanii tuna mambo mengi, tuna mambo mengi sisi wasanii. Unataka mtu anayekufahamu, akikuoa akufahamu, sababu wasanii tuna mashabiki, tuna nini. Ukipata mwanamume mwendawazimu, ndoa haiwezi kudumu, maana anaweza kukupiga mpaka ukafa. Lakini sisi wasanii tuna vichochezi vingi vya kupendwa na wanaume, kupendwa na watu. Mtu ukiwa msanii hata uwe mzee kama mimi, basi watu bado wanakusudu. Mtu anakusudu unavyokaa kwenye stage vile unavyoimba, basi yeye akili yake, wanaume akili zao kama waenda azimu. Kwa hiyo na mwanamume vile vile anapendwa na wanawake wengi. Kwa hiyo mambo hayo lazima wanatakiwa mambo haya mawili wayatizame na wao wenyewe wajue hii hapa inafaa, hii hapa inafaa. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kupendwa na wanawake, anapendwa na washabiki, lakini hana muda.
Wa kufanya vitu hivyo. Na mwanamke vile vile anaweza kupendwa na wanaume, lakini hana muda wa kufanya vitu hivyo kwa sababu anamheshimu mumewe. Kwa hiyo vitu kama hivyo wewe wanaviangalia sana, wasije wakabwatukiana na nini ikawa tena fedheha, lakini wastahamiliane na watizame na washauriane, hicho unachofanya mke wangu ndicho na hicho unachofanya mume wangu sicho, na wakubaliane. Sababu unaweza kumwambia mwenzio hicho anachofanya ndicho na ukawa uko sahihi, lakini mwenzio akakubali akaendelea kufanya. Na wanaume vitu kama hivyo hawapendi. Akikwambia siku ya kwanza, akikwambia siku ya pili, siku ya tatu, basi ujue ndugu yangu goma unalo. Afadhali sisi wanawake tunaweza kustahimili. Unaweza kumwambia mume wangu kitu hichi sipendi, baadaye ukaona bwana, basi namwachia. Lakini wanaume, mwanamume akikukataza kitu mara tatu mpaka ikafika mara tatu, basi ujue huyo. Lakini anaweza kukuambia mara moja tu, akwambia sikwambii tena. Kwa hiyo wewe unenyewe unatakiwa unanili. Wanaume ni watu ambao hawana subira sana, kama sisi wanawake kidogo tuna subira.
Tukiona sasa hivi muziki wa Bongo Flava unakoelekea, tunaona muziki unaelekea kuzuri sana. Wasanii kila siku wanakuwa, wanazidi kufanya vizuri. Wewe kwa mtazamo wako, ni msanii gani ambaye unatamani labda mwanao aweze kufanya naye kazi Zuchu? Msanii wa Bongo Flava.
Wanawake wanaume?
Wa kiume tukianza.
Wa kiume ni msanii ambaye nilikuwa natamani afanye kazi naye ni huyo Diamond, ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia kafikia kule, lakini Alikiba nampenda. Unajua mimi nawapenda wasanii wengi wanafanya vizuri. Tanzania sasa hivi tuna wasanii, tuna hazina kubwa ya wasanii wazuri, kina Baraka, kina Mario, yani wasanii ni wengi mno, kina Bempo, kina Jux, wote hao mimi nawapenda. Napenda wote hao wafanye nao kazi.
Upande wa kike msanii mmoja.
Upande wa kike umenikumbusha, maana nimewasahau wapenzi wangu, kina Vanessa, Lady Jaydee, nani, kuna kina Mwasiti, japo Mwasiti kidogo sasa hivi namuona hayo atoto, lakini bado ni wasanii wazuri. Kuna kina Lina, kuna kina Rosary, mimi nampenda katika wasanii wanaofanya hip hop, Rosary nampenda sana. Kuna kina Queen Darleen dada yake ndio yuko pale, yuko karibu naye. Kuna kina Shishi. Ni maana wasanii wanaonekana wanajituma kwa njia moja au nyingine. Mtu ana hakiwezi hichi lakini hichi anakiweza. Kwa hiyo ni wasanii ambao wanajituma, wanafanya kazi vizuri. Mimi napenda wote afanye nao kazi na kabisa.
Mungu awabless. Bi mkubwa, wewe ni mkongwe katika muziki wa taarabu. Lakini Tanzania kuna muziki wa hip hop, kuna muziki wa Bongo Flava. Tunaona kuna ndugu zetu wasanii wakitangulia mbele za haki. Wazazi ama watu ambao wanabaki nyuma wanateseka sana. Nyie hamjaliwaza hilo, labda msanii akitangulia mbele za haki, kazi zake ziwepo, kuwe kuna uangalizi maalum ambao unaweza kuwasaidia hata kuingiza pesa pale wanapokuwa wametangulia mbele za haki, pesa hizo ziweze kuwasaidia wazazi ama watu wanaobaki nyuma, kwa sababu naona wasanii wanapata, wazazi wa wasanii wanapata tabu sana inapokuwa msanii akitangulia mbele za haki.
Hilo tatizo ni kubwa sana, na kwa sisi pekee yetu hatuliwezi. Hiyo ni tatizo la serikali na BASATA na nini, wanatakiwa walishughulikie ile jambo. Ni wasanii wengi kweli, wazee wao wakishafariki, wazee wao wanapata shida. Sio wengi, takriban wote takriban. Labda msanii labda tuseme alokaa vizuri takia hapo mwenyewe kajijenga tangu nyumbani, yuko vizuri, kama wasanii wakubwa wakubwa hawa ambao wamejijenga kifedha na nini. Nadhani hata kama Mwenyezi Mungu amewachukua na Mwenyezi Mungu awaweke hai, wape maisha marefu, wazee wao hawatopata tabu. Lakini wasanii kama sisi hapa, kama mimi ningekuwa na mzee wangu, basi ningeondoka, mzee wangu ingepata shida sana. Kwa hiyo watu wanachukua haki zetu sisi wenyewe hatuna. Kwa sasa hivi kama hivi kwenye YouTube mtu utamwona ana nyimbo zangu mimi, yeye ndo anazisimamia mwenyewe, wala huna haki naye. Sasa vitu kama hivyo kwa wewe peke yako huviwezi, lazima kuona utaratibu maalum wa serikali na kila kitu kinasimamia. Kwa hiyo ndio hivyo tunapopata tabu, na ndio maana sisi mpaka leo tuko maskini. Mtu kama mimi si kuwa maskini kwa sababu na nyimbo nyingi na nimeanza tangu hizo, na mimi katika mtu ambao walikuwa wamesimama imara kwenye hii sanaa, mimi nilikuwa nimesimama imara. Sio kama hela nilikuwa sipati, napata, lakini kuna hela ambazo zile za ziada kama kutokana na kazi zangu, lakini huzipati. Mimi ninavyokuambia nimekaa kwenye COSOTA miaka na miaka, na mimi ni mwanachama wa COSOTA. Nimekuja juzi juzi kupata wanasema mrahaba, sijui juzi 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 naambiwa kuna mrahaba wako kwenye nitupe namba account, nikatiliwa sijui 200,000 sijui miaka yote tangu nimeanza kuimba mpaka leo. Hivyo ni kweli. Lakini sasa tupo, hatujui tunafuatiliaje.
Sisi wengine kama hivi hatuna management, wasa watu wa taarabu, hatuna watu wa kutusimamia. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo tunakwenda tu kama ng'ombe ya sopembe.
Uwe poleni sana. Kwa sasa tunaona mziki wa taarabu umekuwa sio mziki kama ambavyo ulikuwa kipindi chenu. Ulikuwa unaamsha amsha mziki wa taarabu aisee. Unadhani sasa hivi shida ni nini? Kuna usasa umeingia katika mziki wa taarabu au shida ni nini?
Hamna hata cha usasa wala nini, ila unajua mziki wowote ni media. Media kama haikupi nafasi huwezi kufika mbali. Sisi babangu mpaka mimi ukaniona nimefika hapa, media zilinipa nafasi wakati huo, zilitupa nafasi. Ndio maana tulijenga majina yetu wakati huo, tulikuwa tunatajika kila tunapopita. Ulikuwa kutembea utembei kwa ovyo, upande daladala, watu kitahanani, ukipita njiani watu wanakufuata kwa maandamano. Enzi zetu hizo. Lakini sasa hivi media zimeshika Bongo Flava na Singeli. Tarabu sio sana, na pengine kwenye media unaweza kukuta kama radio nyingine, radio labda ambayo sasa hivi imeshikilia kipindi cha tarabu tu peke yake kila siku ni Wasafi na Times. Na radio nyingine wana kipindi cha tarabu kwa siku maalum, kwa wiki tuseme mara moja. Afadhali kidogo naona nani Clouds wanaweza kuweka nyimbo ya taarabu kwenye vipindi vingine ikapigwa tu kama vile zinavyopigwa nyimbo nyingine. Lakini redio nyingine hazipigi nyimbo za taarabu kila wakati. Lakini jua hivyo hata au Clouds wanaweza kupiga nyimbo mbili tatu kwenye vipindi vingine. Lakini sisi tunataka nyimbo zetu zitembee kama zinavyotembea nyimbo za Bongo Flava kwenye vipindi vyote. Yaani kama hapa kuna Bongo Flava mbili zipigwe, tarabu mbili zipigwe, singeli ipigwe mbili, sijui hip hop ipigwe. Yaani vitu kama hivyo tu, kile jambo liwe na usawa. Lakini usawa huo hauko mpaka wasanii wa taarabu wapya wamekuwa hawatoki, na kuna vijana wazuri, waimbaji wazuri wamekuwa majina hayajulikani, wanajulikana wanajiita majina yao mamalkia machirikwa kwenye mabaa kupigia bia, huku uwanjani hawaonekani. Nyota zao na uhodari wao wanauonesha huko kupigia kiingilio bia. Kwa hiyo basi imekuwa tena tafrani kwa kusema ukweli, na uwezo huo sisi wengine hatuna. Alafu ubaya wetu sisi hatuna mameneja, hatuna wasimamizi, hatuna watu wa kutupromote wenye hela wakatembeza pesa nyimbo zetu zikaonywa promotion, na hatuna. Sisi tunajishughulikia sisi wenyewe. Kama mimi mwenyewe unaniona mpaka hapa nilipofika, TOT ilinitangaza, wakanisimamisha, wakanitangaza Tanzania nzima, alafu baadaye nikajishika mimi mwenyewe. Wenzangu ambao nilianza nao wapo na wanaimba vizuri bado mpaka leo hawapo, lakini hawaonekani kwa sababu hawakuweza kujikamata wenyewe. Mimi nilipata akili ya kujiweza kujikamata mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni hivyo.
Sio, hongera afu pia poleni sana.
Asante.
Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho watu wengi wanakiona kwako ni mtu ambaye umeenda age, lakini mtu akikutizama anakuona kama binti wa jana. Siri ya urembo wako au ndio ile watoto wa pwani wako vizuri sana katika kujilemba?
Amna, mimi kujitunza, mimi sipendi kutumia malotion, makrimu. Situmii vitu vya ajabu ajabu. Sijui leo imetoka lotion gani sweetheart, watu wanakimbilia. Sijui leo imetoka hii ngozi yako. Mimi natumia olive oil kupaka mwili wangu, mwili mzima, na mafuta ya nazi. Ndio vitu ninavyotumia, na nakogea sabuni, sikogei masabuni haya maarufu maarufu, sabuni gani? Mimi nakogea sabuni za zinazotengenezwa na liwa na karafuu za kawaida. Lakini vile vile mimi mwenyewe najitunza, kujitunza nao ni ustaarabu mzuri ambao unakufanya usionekane umechoka au usionekane, manake nuru inapotea kama hujitunzi. Mara mwanaume huyu yule, mara uhuni, yani unapoteza nuru. Vile vile vitu vingine vinapoteza nuru, kuvuta masigara, mapombe. Mimi situmii urabu wowote. Mimi urabu wangu maji basi. Nakunywa maji, labda tuseme soda na juice basi. Lakini situmii sigara, situmii pombe, situmii mirungi, situmii kitu chochote. Nadhani hichi pia nacho kinanisaidia vile vile kunifanyia kunitengenezea hivyo, kwa sababu wanasema vitu kama hivyo, masigara, manini, vitu pia vinakupunguzia hata umri na kupunguzia afya kwenye ngozi yako na vitu chungu nzima. Watu hawajui tu mambo ya masigara ya mabangi manini yanapunguza ngozi yako, muonekano unapungua. Au mimi nini yangu kula na kula kushiba makuku manini ndio ninachokitaka mimi.
Katupa siri mama yetu, siri ya urembo kwa mabinti wote ambao wanatumia mavipodozi ya ajabu ajabu. Mimi nashukuru sana, leo tulikuwa na malkia mama yangu binti Khadija Omar Kopa.
Mama, katika muziki wa taarabu kwa sasa, unadhani ni nani ambaye kidogo namuona yule pale anamkimbizia Malkia, yule pale kidogo ananifuatilia fuatilia katika muziki wa taarabu?
Kwa kusema kweli mimi huwa sishtuki na mtu kwa sababu mimi mwenyewe mtunzi, mimi mwenyewe naweza kumsikiliza mtu na kitu nyimbo zake zinaweza kuwa nzuri, napenda anavyofanya na nini, nikasema ngoja nikomeshe na mimi nikafanya kitu kuliko kile. Lakini kuna wasanii wengi ambao wanavutia kwenye upande wa taarabu na waimbaji wazuri na wakisimama wanasimama. Wengi sana. Kuna kina Aisha Mashauzi, kuna sijui Aisha Vuvuzela, sijui kuna Fatma Mcharuko, kuna Hadija Yusuf kipenzi changu mimi napenda waimbaji wake, kuna wasichana ambao watu hata kuwajua hawajui, kina Mwanahawa, kuna Mwamvita, kuna Shadia, kuna Naima, kuna wasichana wanaimba vizuri sana sana, na ukienda kuwasikiliza kwenye ndondo zao hivyo, ukikaa ukisikiliza unasema hao wasichana ni mahodari sana wa kuimba, ila hawajapata nafasi, nafasi hawajapata. Uzuri wa mimi sasa, mimi nawashinda wenzangu kwa vitu mbali ya kuimba, mtu anapenda kunisikiliza na anapenda kunitizama nikiwa kwenye stage.
Naam, yeah.
Wasanii wengi ni mahodari wa kuimba, lakini mtu akienda akishasikia sauti yake mtu anaweza kutosheka, lakini kumtizama akiwa kwenye stage anakuwa hapendi kumtizama. Ufundi huo unahitaji ufundi, sanaa inahitaji ufundi. Na mimi uhodari wangu huu nimeuanzia tangu mapema, tangu nilivyoanza kuimba hii, lakini vile vile nilipata utaalamu zaidi wa watu walionipa moyo zaidi, kwani ukifanya hivi unazidi kupata nuru zaidi. Mimi nilisoma Bagamoyo, nilisoma, tulipelekwa TOT kikundi kizima tukasoma pale Bagamoyo. Kwa hiyo mimi walimu nilipata vyeti viwili, cha stage na cha kawaida, cha kwenye stage na cha kuimba. Kwa hiyo kuna vitu mwenyewe unajua hivi vitu navifanya kila siku, lakini mwalimu ukifika kule darasani anakwambia kitu hichi, kitu hichi, kitu hichi. Kwa kuna vitu wanakuwa wasanii wengi hawavizingatii wanapokuwa kwenye stage, hawana nidhamu ya stage, hawawaburudishi, hawawavuti. Kumvuta mtu mpaka akatoka kule akaja akakutunza ni jambo kubwa sana. Wakati mwingine ndo wengi wanakuwa wanatunzwa kutokana na sauti yake anavyonyomborua na kile. Lakini sasa kuna tunza za ziada. Sisi tuna wakati mwingine tunaweza kufanya kwenye stage ukapata tunza za ziada kutokana na jinsi unavyomvuta, unavyomuonyesha mtu, unavyomlainisha mtu kule mpaka anatoka na 10,000 yake, pengine ndio nauli hiyo hiyo. Akimaliza akitoka kwenye shughuli anajilaumu nauli, mpaka nauli sina.
Ana nauli
Pengine anaweza karudi kukwambia hebu naomba japo nauli, unampa nauli. Kumbe yule yule alikutuza 10,000 anaweza kurudi kwambia ndugu yangu nimejisi kujijua pale nimetuza kila kitu, naomba nauli. Kwa hiyo kuna tatizo kidogo la wasanii wetu hawajui kutumia stage, na hiyo ni kwa sababu hawapati watu wa kuambia na utaalamu ule hawana kwenye mioyo yao. Maana mimi utaalamu kwenye moyo wangu upo, lakini wengine utaalamu ule hawana kwenye mioyo yao, na utaalamu wa kuimba tu, na hawapati watu wa kuwafundisha. Labda tatizo ni hilo, lakini waimbaji wazuri wako wengi sana, wengi, na wako wengine mahodari hata kwenye stage, lakini hawajawa na nidhamu tu ya kwenye stage nzuri zaidi.
ya kuweza kuitawala stage.
Kutawala stage.
Hayo ni machache ambayo mama yetu ameweza kutujuza, akatufungukia mengi sana. Uchawi wa stage sio ndumba wala dawa, ni wewe jinsi ambavyo unaweza ukaichezea stage na watu, wewe ukamvuta mtu akakuletea Msimbazi bila wewe kutarajia. Lakini alikuwa na mengi sana, tumezungumza naye mama yetu. Mama yangu, kuna chochote cha kutuaga au unaweza kutuaga kwa cheko lako lile la cheko lako la madeko?
Nawaambia wapenzi wangu, mimi nipo bado na nyimbo mpya wakati wote naweza kutoa tatu. Niko katika bado hatujatia muziki. Kuna nyimbo siwezi kutaja kwanza, wanawake wanaweza kachukua hilo jina wakatengeneza watu mbio mbio.
Wakatengeneza nyimbo yao.
Kwa hiyo nyimbo tatu niko nazo na naanza na hii corona, tulikuwa tunaisubiri corona. Sasa wakati wote tunaweza kufanya mazoezi, nikaingia studio. Nataka nitoe nyimbo tatu kwa pamoja, lakini vile vile nataka kufanya na mimi nataka niwaige watu wa Bongo Flava, wanasema EP yangu.
Ipi na
Nataka nitoe EP yangu ikiwa na nyimbo kadhaa ikiwemo ile Wigi linawacha, Ikiwemo mjini chuo kikuu, ikiwemo nini, nataka nitengeneze. Nadhani naweza kuwa na nyimbo nyingi kidogo ili na sisi tuwe kitaalamu zaidi. Lakini vile vile hapa nashughulikia kufanya video zile za kisasa kama za Bongo Flava. Na utaratibu ambao naushughulikia, Mwenyezi Mungu inshallah atanijalia, nitafanikiwa hivyo hivyo kidogo kidogo kwa kifedha na nini, lakini wako watu wanaweza kanisaidia. Lakini vile vile wakati wote na ile miaka 30 yangu bado iko pale pale, na nishapata watu ambao wataweza kunisimamia. Diamond amekubali kuweza kunisimamia miaka 30 yangu. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Allah tuungane mkono, waniunge mkono pale popote nitapotangazia kwa nitafanyia pahali hapo, wasiogope waje waniunge mkono, wanishike mkono.
Bana, shukrani sana. Leo tulikuwa na mama yetu. Hayo ni machache ambayo ameweza kutujuza. Bye bye.